Rais wa Korea Kaskazini atoa kauli, kiongozi atakaoacha matajiri waitawale nchi na kuwapuuza wananchi afai kabisa. Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa ajili ya maslahi yake amesema kiongozi atakayewaacha wa matajiri watawale nchi na kuwapuuza maskini, huyo atakuwa afai kuongoza wananchi. Akisisitiza amesema ni kiongozi gani anaweza kumruhusu mtu kama Bill Gates kudhibiti nchi yake? Na ukiona unawaacha matajiri waitawale nchi yako na kuwapuuza wananchi wako, basi utakuwa kiongozi usiofaa kuwaongoza watu wako. Ni taarifa kutoka kuliko nchini Korea Kaskazini. Hatimaye kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema kiongozi atakaoacha matajiri watawale nchi na kuwapuuza wananchi hafai kabisa. Saudi Arabia imeamua kununua mfumo wa ulinzi wa anga la Urusi. Nchi ya Saudi Arabia imeamua kununua mifumo ya ulinzi ya anga la Urusi kwa mara ya kwanza. Hapo awali nchi ya Saudi Arabia ilikuwa ikinunua mifumo ya ulinzi kutoka NATO pekee. Hii ni kutokana na kwamba katika vita vya Ukraine, Patriot zilifanya vizuri kuliko mifumo yote ya ulinzi kutoka magharibi. Ni taarifa kutoka nchini Saudi Arabia. Hatimaye Saudi Arabia imeamua kununua mifumo ya ulinzi ya anga la Urusi kwa mara ya kwanza. Hapo awali ilinunua mifumo hiyo kutoka NATO. Hii ni kutokana na kwamba katika vita vya Ukraine, Patriot zilimefanya vizuri kuliko mifumo yote ya ulinzi kutoka magharibi. Marekani yatoa kauli na waomba Irani msilipize kisasi chochote, Mungu atawalipa. Nchi ya Marekani imeitaka nchi ya Irani kutolipiza kisasi mashambulizi ya hivi punde kutoka Israeli. Iwapo Irani itaamua kujibu kwa mara nyingine, kutakuwa tayari na hatua hiyo itakuwa na madhara kwa Irani kwa mara nyingine tena. Taarifa ya maafisa wakuu wameripoti habari hiyo. Imeongeza kusema kuwa Marekani haitaki kuona hilo likitokea. Hii inapaswa kuwa ni mwisho wa makubaliano haya ya moja kwa moja kati ya Israeli na Irani, taarifa hiyo ilisema. Pia iliongeza kusema kuwa Washington iko tayari kuongoza juhudi za kuhitimisha vita ya Lebanon na kujaribu kufikia usitishaji mapigano dhidi ya Lebanon na Gaza pamoja na kurudishwa kwa mateka wa Israeli. Ni taarifa kutoka nchini Marekani imesema imeitaka Irani kutolipiza kisasi mashambulizi ya hivi punde kutoka Israeli. Hatimaye mahakama kuu yaondoa kesi ya Masudi Kipanya dhidi ya Mwijaku. Katika kesi ya msingi Ali Masudi Nyonwa maarufu kama Masudi Kipanya alimshtaki Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu ya kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anaongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi Samia Suluhu Hassan. Hivyo akidai fidia shilingi bilioni 5.5 kwa madhara ya kashfa ya kushushwa hadhi ambayo ameijenga katika jamii kwa zaidi ya miaka 30. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika kesi ya msingi ya Ali Masudi Nyonwa maarufu kama Masudi Kipanya akimshtaki Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu na kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anaongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi. Mae familia yaomba uwazi katika uchunguzi wa mauaji ya Ali Kibao. Familia ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan suala la uchunguzi wa mauaji ya kiongozi huo yawe ya uwazi kwa sababu kumekuwa na ukimya wa taarifa za uchunguzi wa kifo hicho. Kwa mujibu wa Mohamed Ali Kibao ambaye ni mtoto wa marehemu, baada ya mauaji kutokea zilipita zaidi ya wiki 2 ndipo jeshi la polisi Tanzania likaenda kuzungumza na familia hiyo. Pia familia imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukemewa kwa ukali wanaojihusisha na vitendo vya utekaji na mauaji ili kukomesha matukio hayo ili wananchi wawe na imani kwa serikali na vyombo vya dola. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye familia ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan suala la uchunguzi wa mauaji ya kiongozi huyo yawe ya uwazi kwa sababu kumekuwa na ukimya wa taarifa za uchunguzi wa kifo hicho.